Know I go by the name Boy wa Home Simiyu. Na leo I'm very very happy. In fact, more than happy. It's on Sunday 19th. Manze na leo niko nawaambia kwa muda mrefu ya kwamba soon nitakuwa nawaletea the director of a short talk ambaye leo hii ndani ya nyumba ya mitambo is all amazing manze. You can see the beautiful girl, attractive. Kila mmoja akimwangalia tu anasikia kwamba manze it's okay, live there. But today I'm very humbled because leo niko na sitaki ni muintroduce, she introduce ye mwenyewe. Remember that as Boy wa Home Simiyu I say you subscribe, you like, you share so that we reach more people na pia message inafika far. It's so amazing, Mrs. Remmy, how are you?
It's not a missus.
I'll give you a Mrs.
It's a miss.
A miss.
Yes.
Okay, fine, I cut it.
I'm not married.
Okay.
I'm not married.
Okay, we got there.
It's part of the show.
Yeah, so vitu nimewambia kuna hii show ambayo una host.
Mm-hmm.
I think it was every weekend afternoon hivi. Na hii show ni Show Talk ambapo you come with the different titles na nimeona inafanya fiti pia watu wanafuatilia sana.
Mm.
Ndio nikasema ni vizuri pia angalau kama Boy wa Home Simiyu nikutafute angalau pia manze tujue hizi vitu unafanya vipi ama tutakupataje ama tunaweza ipataje.
Mm-hmm.
Na pia mbona uone like uweke host Show Talk. What was inspired you to host Show Talk?
Sawa. Asante kwa hii chance. Mi naitwa Remmy Huma to every viewer. And niko pleased kuwa hapa and I'm pleased to get to know kila mmoja wenu. Well, I thought of a show talk because napenda discussions. I like debates. Napenda ku argue and I love hearing different opinions, kitu ya kwanza.
Yeah.
And kila mtu hapa nje ako entitled to their own opinion, but lazima opinions zita clash.
Very true.
Unaona?
Yeah.
Because we come from different places.
Different places, yeah.
Kila msee ako na idea yake of how things should go.
It's
So I want to hear everybody, like your level, what you think about certain things. Unaona? Na your thought and my thought, kuna msee itasaidia hapo nje.
yeah.
Kuna msee maybe,
So kidogo pengine nikukate. So you mean that through hiyo kuongea or hosting those short talks kuna venye bado ina inspire watu kule nje, kuna bado kuna venye wasaidia.
Yeah, inasaidia youth hapa nje. Most of them hawaongelei their issues. Most youths are not verbal. So unapata msee kuna kitu inamsumbua but hapati place ya kuongea ama kuuliza. Ama most of us tunasumbuliwa na so many things, sex, relationship, drugs, and kupata place ya kuongea is
Pengine nimeona kuna kitu umeguzia na sijui kama ndio inafanya watu wa kuwa inspired sana kufuata your shows ama ni aje. Kuna kitu umeguzia kwamba like kuna mambo ambazo watu wanapitia alafu hawapati ile usaidizi kabisa, like wanashindwa wafanyaje.
Yeah.
Na moja kati ya mambo umesema, umeguzia kitu inaitwa sex.
Yeah.
So you mean that even you always host a short talk ya sex?
Yes, there's nothing we don't talk about hapa. And sitakuwa peke yangu. It's a talk where you're all welcome. Kila mtu anipe opinion yake. What do you think about sex? Like, what is sex? Mko welcome.
Msikilizaji wangu, kumbuka ya kwamba ni Boy wa Home Humanitarian Foundation Group na bado tuko hapa hivi ndani ya Roysambu, na kwa kweli imesemekana kwamba Show Talk is always on weekend PM 2 PM kuendelea mpaka masaa ya jioni, na nimekuwa very amazed, yani nimesikia nikiwa fiti wakati umesema kwamba kuna ile debate ya sex. So hii ushaifanya ama bado? Pengine tu niambie ndio nijue, kwa sababu no, kuna sio mimi. Unajua msikilizaji, samani kidogo, kuna watu kule nje, sio mimi. Kuna watu wanasumbuliwa na mambo kama haya. Like I remember I found one of my friend akaniambia anasumbuliwa mambo na upande wa having sex. You know, in this generation for now, the only thing can set us free is that by discussing and hosting the true shows that inakupeleka through the mambo ambazo tunapitia. Sababu hizi ndio vitu ambazo ziko. Usingoje ati useme ati wapewa nini. So hapa ndani ya Keja niko na Remmy. Ah, is a very amazing. So Remmy, hebu nikuulize pengine. Wewe kwako binafsi kuna faida ipi katika Show Talk?
Faida.
Yeah, ama kuna umuhimu gani katika hiyo Show Talk yako ambayo unafanya kila wakati?
Faida napata ni ati I'm also getting educated. Bado na learn cause hakuna msee anajua everything hapa nje. So unaweza pata msee ata come up with an opinion ama atanipea answer of something I never knew of, ama atanipea advice in a way that Itani help in life. Unaona?
True.
So hapa pia mimi nasaidi and I'm learning.
Unasema you are learning.
So hapa sisi wote we are learning.
You are learning.
That is what I want you to know. So hii show talk is from a youth to the youth.
And maybe I can request to you, maybe kuna watu pale nje wana maswali wangeuliza ama wangepata chance ya kukuuliza na pengine hawana kwa sasa, lakini mi niko na wewe hapa hivi, ningependa tu kukuuliza, watu wao wana kusuggest ama wana ku email wakuulize like we need today to discuss about this, ama ni something that always go around, unaona kitu inaendelea, then you come up with it.
Okay, topic hazikuangi fixed. I take opinions, I take suggestions from people. Ukiona kuna topic yenye unataka tuongelee sana inakuguza sana, you can share it, bring it forth na tutaiongelea. Na pia nikitembea mtaa napenda kuona vitu zinahusu vijana. You see, what I see is what I bring to the table.
Yeah.
Simple.
Simple as that. So maybe mi ninge suggest to my own that if tunaweza kuwa na discussion ya show talk yako, one of the your show ambao ukitoka umehost, pengine sijui kama itawezekana, sababu kuna jambo ambalo limekuwa likisumbua vijana sana pale nje. Kijana anauliza kwamba pengine amekuwa akitafuta mke for long ama mpenzi, inakuwa ni ngumu. Wakati amepata tu marriage, amepata mtu mzuri, wamesettle, ndio sasa kina inbox inajaa, DM zinajaa. So sijui watu kama hao pengine wanaweza kuwasaidia aje.
Tuta bring your conversation. For today I was introducing the show.
So
So stay tuned. Tukiongelea hiyo topic. Make sure you view.
Na mapema ndio.
Ndio.